We repent our sins this morning, Jehovah God.
Mighty name of the Lord Jesus.
We surrender our sins that we have done, dear Lord Jehovah God. Oh,
In the mighty
we rend our hearts, oh my Father Lord.
Lord, we just
We rend our hearts this morning, Jehovah God, before you, Lord. Search our hearts, Lord Jehovah, and see if there is any wicked way, Jehovah God, and cleanse us and lead us to the way everlasting, King of the glory, dear Lord. Every sin that has brought us this judgment, Jehovah God, every sin that has bring us to this mess, oh God, we repent this morning, God. We repent the sins of our nation, dear Lord. We repent the sins of our nation, King of the glory. We repent the sins of our leaders, oh God. Forgive the sins of the church, oh God. Forgive the sins of men, oh God. Forgive the sins of women, Jehovah. Forgive the sins of the youth, oh God. Forgive the sins of children, Jehovah God. Forgive the sins of church leaders, oh God. Forgive the sins, oh my God, of your people, Riamaka. We just repent, oh God, and surrender to you, Lord. We just humble and repent before you, Riamaka Ndoriza. Oh, to forgive us, oh God. Have mercy upon us, King of the glory. Take pity upon us this morning, God. Take pity upon Kenya. Take pity upon Emali.
Have mercy upon us, dear God.
Take pity upon the church, oh God.
Have mercy upon us, mighty God.
Take pity upon our families, King of the glory.
Have mercy upon us, Lord, for Lord,
In the mighty name of Jesus Christ, oh God. Take away this cup from us, oh God.
of our sins in the mighty
Take away Corona from this land, oh God.
Oh, Lord, my Father, remember us upon your children.
Because this land belongs to you. Kenya belongs to you.
Oh, Lord, have mercy upon your church. In the mighty name of the Lord Jesus.
Let nothing, dear my Father, you under your plan from people in this nation, dear Lord. Never let any dear Lord hinder you from the plan of God that you have for Kenya. In the mighty name of Jesus Christ, oh my Father, I know that you have a plan for this nation, dear Lord.
In the mighty name of the Lord Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Lord, you commit our lives to the name of the Lord Jesus.
You have planned for this nation before the foundation of this world, oh God. And I pray that you fulfill your promise, oh God. You fulfill your covenant, oh God. You fulfill your word, oh my God, that you have spoken, dear my Father, concerning Kenya. In the name of Jesus Christ, oh my Father, you are the one who has spoken concerning Kenya, that it will bring the revival of this world, oh my God.
In the name of the Lord Jesus.
We just worship and exalt your holy name, God. There is no other God like you, Jehovah. Have mercy upon this nation, dear Lord.
In the name of Jesus.
Have mercy upon this nation, King of the glory.
Praise you, Lord.
We thank and we worship you, dear Lord. We magnify your name. Oh, we thank you, Jesus. We exalt your name because you're wonderful.
Thank you, Jesus. We praise you, Lord, in the mighty name.
We thank you, Jesus.
We thank you, Jehovah God.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema,
Na wayaweza mambo yote. Asubuhi ya leo tuko mbele zako tukikuabudu. Tunakuinua, tunakuhimidi, tunakuheshimu. Asante ni kwa sababu ya neema. Asante ni kwa sababu ya baraka zako ewe Bwana. Jehova, twakushukuru ni kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Tunazitubu dhambi zetu ni kwa sababu ya nchi hii. Tunatubu ni kwa sababu ya viongozi ewe Bwana. Tunatubu ni kwa sababu ya kanisa lako Jehova. Baba, tuomba ili ukatusamehe maovu na makosa, mauchafu yote ambayo tumeyafanya. Mungu wa mbingu na nchi, tunatubu kwa kila injustice katika nchi yetu ya Kenya. Tunatubu ewe Bwana Mungu wa majeshi kwa kila njia yote ambayo tumehitilafiana Mungu mmoja kwa mwingine. Tuomba ukatusamehe ewe Bwana Mungu wa majeshi kwa kila kuvunja maagano, kwa kila usaliti. Twatubu kila umwagikaji wa damu. Tuomba Mungu ukaponye nchi yetu katika jina la Yesu Kristo, na ukainue kanisa lako Bwana. Baba, twatubu ni kwa kila kulala kwa kanisa Mungu wetu. Tuomba ili Bwana ukakumbuke kanisa lako. Kumbuka watu wako Jehova. Tembelea watu wako Mwokozi katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako Bwana ikaweze kulishukia kanisa katika jina la Yesu Kristo. Sante Mwokozi ni kwa sababu ya neema. Sante ni kwa sababu ya upendo. Sante ni kwa sababu ya kibali. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana unastahili. Baba, tubariki siku ya leo na kualika katika ibada hii, ukabariki kila mmoja, bariki wote wanaotuangalia kutoka mbali. Baba, bariki wote Jehova wanaotusikiliza, watembelee ewe Mungu wetu, tembelea mji huu, guza watu wako Bwana, nenea watu wako siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu, ni kwa maana tunakuhitaji. Nena na mioyo yetu, tufundishe kilicho moyoni mwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukanitumie kama chombo, hudumu pamoja nami katika haya madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tutembelee. Baba, tuhudumie. Bariki nchi hii, bariki wote ambao wanashughulika na mambo mbalimbali. Tutangaza uponyaji kwa wote ambao wamepatana maradhi mbalimbali, hasa magonjwa ya COVID, ugonjwa wa COVID-19 katika jina la Yesu Kristo. Baba, tutangaza kila mipango ya ibilisi ya kuleta uoga inaenda kuzimika katika jina la Yesu. Kila unabii ya kwamba watu wanaenda kuongezeka zaidi, mwezi wa 8 wawe 200 kila siku, we cancel that prophecy in Jesus name.
Yes.
Na tunatangaza watu wako wanaenda kupona katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm. Mm.
Jehova, tunatangaza ugonjwa huu ukafifie, ukaishe nguvu, uwe kama magonjwa yale ya kawaida, na maisha ya watu waendelee kawaida ulimwenguni. Asante Mungu wetu, maana wewe ni Bwana. Tubariki, tusaidie na ukatuongoze. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu ukatuhudumie. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah.
Amen.
Tunaweza keti wale ambao tuko hapa katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah.
Amen.
Sitakuambia usalimie mtu sababu hakuna salamu. Amen.
Amen.
Nilikuwa na barakoa nimetoa sababu ya mic. Amen.
Amen.
Kwa hivyo usinione kama nilikuwa sina, niko nayo. Lazima tufuate masharti. Amen.
Amen.
So nashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo. Nimewakaribisha wale wote mnaotutazama katika mtandao. Karibuni katika ibada hii. We love you and this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Your life will never be the same again. In Jesus' name.
Amen.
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 Nimekuwa nikifundisha kuhusu neema, grace, for several Sundays. And today I'm still on the same topic. We are talking about the power of grace. Na sasa leo ningependa kwenda kuzungumzia the results of God's grace. Ama result ni yale matokeo ya jambo fulani kutendeka. Tumekuwa na katika kifungu cha Biblia cha 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Hiyo ndio imekuwa sana mstari wetu ambao tumekuwa tukiwa baseline. Na tumekuwa tukiufuatilia na tukichambua mambo kadhaa kutokana na hicho kifungu cha chapter 12 cha 2 Corinthians. Leo ningependa kusoma kitabu cha Genesis chapter 22. Genesis chapter 22. Genesis 22. Nitasoma mstari wa kwanza alafu tutaendelea. Genesis chapter 22. Sometime later, God tested Abraham. He said to him, Abraham, here I am. He replied. Then God said, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah, sacrifice him there as a burnt offering on a mountain that I will show you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu anazungumza na Ibrahimu na amemujia akamuita. Biblia imesema sometime later God tested Abraham. Muda baada kidogo Mungu akamjaribu, akamwekea Ibrahimu mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometime later, my brother, my sister, lazima uelewe katika maisha, you must reach to this point of some time later. Baada ya mambo kuwa, after a certain season, Biblia inaongea kuhusu some time later. This is beginning of another season. Hallelujah.
Amen.
And this means there is a beginning and there is an end. Every season has a beginning and has an end. And that's why the Bible says everything that has a beginning has an end. Chochote kilicho na mwanzo kiko na mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Biblia imesema sometime later, wakati ukafika, Mungu akaja kwa Ibrahimu. Na alipokuja kwa Ibrahimu akaweza kumzungumzia. Amen.
Amen.
Wapendwa, Mungu wetu hupenda kutuzungumzia. Mungu wetu hupenda kuongea nasi. Mungu wetu hupenda. Our God is a communicating God. Is a God who can communicate. Is a God who can speak. Is a God who can talk to his children. Hallelujah.
Amen.
To the people he loves, he talks to them. Never joke with the people who know their God, who listen to God.
Mm. Mm-hmm.
Their God speaks to them. Hallelujah.
Amen.
It is God who can speak, the God who created the heavens and the earth. Hallelujah.
Amen.
He can speak to the people he wants to speak.
To the people who have spiritual ears who can listen to him. Hallelujah. So sometimes later God spoke and he told Abraham, rise up, chukua mtoto wako Isaka na uende mpaka Moria, mpaka kwa mlima nitakuonyesha. Na hii Biblia imesema it was a test. Ilikuwa ni mtihani. Amen. Wapendwa, lazima ukuwe tayari kila wakati kwa mitihani. Before the grace of God comes, you must go through a season of testing. And when you finish the time of testing, when the grace now begins to come down, when this grace begins to multiply, because every level has a certain grace. Kila level ya maisha iko na neema yake. Na kama Mungu anataka kuongezea neema, lazima akupitishie kwa mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia saa hii iko kwa misukosuko, a time of testing. A time of testing to the governments. A time of testing to the churches, to brethren, to people who are called by the name of God. Instead of crying, instead of reaching a point of trying to living a life of grumbling, my brother, my sister, it is time to know you are being tested.
Amen.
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 Nothing more but testing.
Mm.
Businesses were not working well, no problem. It is a time of testing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you have nothing to worry because after all it was just a test. Amen.
Amen.
Wakati vijana, watoto wa shule wanapofanya mtihani, hiyo sio kumaanisha it is the end of life. It was just a test. And after that you continue. Everything will continue as normal. Hallelujah.
Amen.
So Abraham was tested. Na ile test alipatiwa, baadaye something happened. Baada ya kupita mtihani, Biblia inasema hivi, after test, I'm going to read hiyo chapter 22 verse 13 and 14. Abraham looked up, and there in a thicket he saw a ram caught by its thorns. He went over and took the ram and sacrificed it as a burnt offering instead of his son. So Abraham called that place, "The Lord will provide." To this day it is said, "On the mountain of the Lord it will be provided." Hallelujah.
Amen.
When you pass your test, grace of God begins to flow in your life. Then the Lord our God provides. So you enter into a season of divine provision. Grace brings divine provision. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema inaleta provision ya kiungu. Amen.
Amen.
So when you are going through some hardships, haufai kunung'unika wala kulalamika. That is why James anaongea, anasema count it joy. Hallelujah.
Amen.
Count it joy. I am speaking to you, church. Count it joy when you are not going to worship as normal. Count it joy when you are going diversified troubles, problems, and tests. Because the testing of your faith brings endurance. Oh, hallelujah. Kujaribiwa kwa imani yako kunaleta uvumilivu. Na hauwezi ukatoboa maisha bila uvumilivu. God wants to create perseverance in us. Hallelujah. God wants to kill every pride in us. Maana mwanadamu Wa kiburi, na ndiposa Mungu anahakikisha ametafuta njia ya kuua hiyo kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio Paulo tuliposoma 2 Corinthians chapter 12 anasema Mungu aliweka ndani yangu mwiba ili unipigapige nisiweze kujivuna.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu kimemaliza watu ni kiburi. Angalia Nebukadneza wakati alipojidai, Mungu akampiga, akamshusha, akamfanya kama mnyama. Miaka 7 yuko kule msituni because alishikwa na kakiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akataka kuua hiyo kiburi. Mungu anataka kuua kiburi cha mataifa. Wale watu ambao wamekuwa wakiwa hawaoni kama kuna Mungu, God is pulling them down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuwa wanategemea fedha zao zikafika mahali zikawa hazina msaada, mpaka wakainamia Mungu. Nashukuru Mungu sababu ya president wa Amerika alifika mahali akasema makanisa yafunguliwe, na akasema pastors are giving essential services, na akasema lazima kanisa lifunguliwe, watu waabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because the world needs God.
Mm.
The world needs prayer, not scientists. It is God who can help the scientists to come up with the right medicine. Without God they cannot. Ni Mungu weka hekima kwa akili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu, Ibrahim akasema the Lord has provided. Na mpaka wa leo hiyo sehemu inaitwa at the mountain of the Lord, the Lord provides. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, stop being so worried. Wacha kuwa na wasiwasi mwingi, wacha kuwa na kiwewe. Tulia kwa Bwana, because the Lord shall provide. In these hard times you shall not die. The Lord shall provide. Hallelujah. Number 2, ukisoma Genesis chapter 31 verse 41 and 42. Genesis Mwanzo 31 verse 41 and 42. This was my situation. The heat consumed me in the daytime and the cold at night, and sleep fled from my eyes. It was like this that the 20 years I was in your household. I worked for you 14 years for your two daughters, and 6 years for your flocks, and you changed my wages 10 times. If the God of my father, the God of Abraham, and the fear of Isaac had not been with me, you would have surely have sent me away empty-handed. But God was seen my handshake and the toil of my hands, and last night he rebuked you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Yakobo anaongea na Laban, anamwambia nilikufanyia kazi nikatesekea kwako, na wakati nilipokuwa ninakaa miaka 14 nikatumika ni kwa sababu ya wasichana wako wawili ili wawe wake zangu, na miaka ingine 6 nikang'ang'ana ni kwa sababu ya mali yangu. Na katika huo muda wote ulibadilisha mshahara wangu mara 10. Kama sio Mungu wa baba yangu aliyenisaidia, mimi ningetoka kwako bila kitu. Bwana Yesu asifiwe. When the grace comes, every plan and of torment, every plan to torment you is overturned. Bwana Yesu asifiwe. Kila mpango wa kukutesa unabadilishwa.
It is overturned. Laban alitumia kila njia na kila mbinu akandamiza mtumishi wa Mungu Yakobo. Na imagine alikuwa ni relative. Juu ya hayo ameoa wasichana wake, amekuwa in-law. Lakini hata hivyo, to plant to torment him. Alipanga njama vile atamnyang'anya, vile atamfinyilia, vile atamtesa, vile hatakuwa na kitu. But God of his father, hallelujah. I thank God because you have a God of your father. Amen. The God of your father Abraham. Maana unapookoka unafanyika mwana wa Ibrahimu, unakuwa relative wa Ibrahimu. Leo niko hapa nikwambie, the God of your father will make sure that you lack nothing. Kila mipango ya kukufinyilia, ya kuhakikisha hautoboi, ya kuhakikisha haufaulu, mtu ambaye amekwamilia na mali yako na kusema hautawahi faulu, Mungu atahakikisha umefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama sio Mungu. Na mwisho akamwambia, na huyo Mungu akakukanya jana usiku. Maana alimkujia Mungu akamwambia Laban, usimwambie Yakobo chochote kilicho kizuri ama kibaya. Never, do not tell him anything good or bad. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watanyamazishwa. Kuna watu wataenda kunyamaza because God is going to silence them. When grace comes, those who are planning evil, plotting evil against you are silenced. Bwana Yesu asifiwe. Wananyamazishwa. Wale wanaopanga vile utaisha wananyamazishwa. Wanaopanga vile hautafaulu, vile watakufinyilia, vile watakakaa na pesa yako uliowakopesha ama mali uliowakopesha wakaenda nayo, na wanajua ni wakati kipindi kigumu, wanasema wacha tuone, sitamrejeshea, sitamrudishia, wacha achomeke. Badala ya uchomeke, the God of your father will make sure that unafaulu.
Amen.
Aliyepanga ya kwamba hutapata kazi, God will open another door na utaendelea. Wale ambao mmesimamishwa kazi, nafika mahali unashangaa utafanya nini. Wengine biashara haziendi vile ulikuwa umepanga. Kutoka January ulikuwa na mipango mizuri. The Lord God of Abraham is going to make sure, because now we are entering into another season of grace. A new grace is going to make sure that your life is not the same. Mahali walitaka uwe hauko pale. Laban kile chote alipanga kilikuwa kinapanguliwa na Mungu, kilikuwa kinabadilishwa. May the Lord change, overrule, overturn the plans of your enemies from today in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Another thing which happens inaitwa promotion. Promotion comes by. Tuko kitabu hicho hicho cha Genesis chapter 41. Genesis 41, we are reading about Joseph. Genesis chapter 41 verse 14. So Pharaoh sent for Joseph, and he was quickly brought from the dungeon. When he had shaved and changed his clothes, he came before Pharaoh. Pharaoh said to Joseph, I had a dream, and no one can interpret it. But I have heard it said of you that when you hear a dream, you can interpret it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni step number 1. Biblia inaongea kuhusu wakati ambapo Yusufu ako ndani ya korokoro. He was put in prison na alikuwa amewekwa mahali pabaya. Then a certain time came, a certain season after the time of suffering was over, after the time of testing was over, the Bible says the Pharaoh issued an order. May the Lord God issue an order for you to be taken out of the place that you are in, the place of suffering, the place where you have been undergoing a lot of stress. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo umekuwa ukitembea kwa stress, you be elevated from there. When grace comes, inakuja kukutoa mahali pale pa matatizo, mahali pa mateso, and you are changed. Hallelujah. You are changed. Unabadilishwa. Biblia inasema he was shaved and he changed his clothes. Oh, hallelujah. May this be your season of change. When things are going to turn around, when people are going to see you a different person, a changed person, may there be a change in your business, in your family. The way people have been seeing you, Mungu akuondoe pale, ubadilishwe sura. Unajua kuwa shaved na kuchange clothes ni kumaanisha a change of appearance. Hallelujah. May your appearance change because of God's grace. God's grace overturns or changes our appearance. Vile watu wamekuzoea, wanakutana na wewe, wanaulizana, je, huyu ni yule kweli? Huyu ni fulani? What happened? It is grace. Ni neema ilishuka. Bwana Yesu asifiwe. So akaitwa, akabadilishwa, akakuja, ni changed. Then namba ile ingine iko verse 41. Verse 41 ya 41. 41, 41. So Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes and of fine linen and put a gold chain round his neck. He made him ride in a chariot as his second in command. And people shouted before him, "Make way!" Thus he put him in charge of the whole land of Egypt. May this be your season of promotion. When grace comes, inafanya ukuwe promoted. Your life changes. The level of where mahali watu walikuacha unaishi, wanapata you have changed. Umebadilika. You are no longer in the state they left you, because a new grace has befallen upon your life. May this be your season when God is going to change and lift you and elevate you to another level in your place of work, in your business, in your family, in the place that you live, the living status.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The way you eat, the way you walk, everything need to change in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because when grace comes, it changes our status. We are elevated. We are promoted. Hallelujah. This is your season of promotion. Amen. Biblia imesema akalitolewa pale, then akafanywa second in command in Egypt. Na kuna mtu aliuliza huyu kijana ametoka wapi? Hakuna mtu aliulizia historia yake. Watu hawataulizia wewe ulitokea wapi, wewe ni wa nani. Unajua wakati neema inaposhuka, angalia wakati ilipomshukia Daudi akamuua Goliath.
Baadaye ndiyo sasa mfalme anauliza, na huyu kijana ni wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Because before nobody could recognize him. But after, everybody wanted to be associated with him. May this be the season when everybody will want to be associated with you. In Jesus' name. Badala ya kudharauliwa, watu waanze kukuheshimu because you've been elevated. Hallelujah. Then there is the next point. Verse 45 says, then Pharaoh gave Joseph the name Zaphnath Paaneah and gave him Asenath, daughter of Potiphera, priest of On, to be his wife. And Joseph went through the land of Egypt. The next thing which happens when grace is manifesting, your name is changed. Hallelujah. Your name is changed. Jina lako linabadilishwa. May this be the season when your name will be changed. May this be the season when people will know you by another name. Jina la heshima. Bwana Yesu asifiwe. Watu waanze kukujua na jina mpya. May this be the season when your name will change. The name of your business will change because you have entered into a different and another season in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. The next point, what happens when grace comes, tunaiona kitabu cha Esther. Nipenda kuenda haraka haraka. Kitabu cha Esther chapter 6. Esther chapter 6. Esther chapter number 6. Nipenda kusoma mstari wa 9 na wa 10. Esther number 6, chapter number 6, verse 9 and 10. Hivi ndivyo Biblia inavyosema: then let the robe and horse be entrusted to one of the king's most noble princes. Let them robe the man the king delights to honor, and lead him on the horse through the city streets, proclaiming before him, this is what is done to the man the king delights to honor. Go at once, the king commanded Haman, get the robe and the horse and do just as you have suggested for Mordecai the Jew, who sits at the king's gate. Do not neglect anything you have recommended. Hallelujah. When grace comes, then honor comes upon you. You are honored. Mordekai alikuwa ni watchman wa kawaida, mlinzi pale kwa gate ya ikulu, na akafanya jambo, akafichua njama ya watu waliotaka kumuua mfalme. Then baadaye hakufanyiwa chochote na ikaandikwa na ikasahaulika. Lakini wakati neema ilipofika, when grace began to fall upon Mordecai, the Bible says the king could not sleep.
Oh, yes. Hallelujah.
May the Lord make someone not to sleep who is carrying your blessing, who is carrying your money, who is carrying your promotion.
Oh, yes. Amen. Amen. Oh, yes.
Mungu anafanya mtu asilale mahali. Mungu akafanya mfalme asilale, akasema niletewe kitabu nisomewe matukio ambayo yametukia. Akasomewa, akasomewa. Alipofika hilo la Mordekai, Shika akili kama stima, akasema simamia hapo. Akauliza alifanyiwa nini huyo?
Mhm. Mhm.
Ikasemekana hakuna.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikasemekana hakuna. Akauliza ni nani ako hapa State House anaweza nisaidia? Ikasemekana Mordekai, Haman ameingia saa hii, ndio yuko hapa anakuja kukuona. Akasema aingie haraka haraka, hata hakuna haja ya kubuka appointment, hakuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofika aliulizwa swali, mtu ambaye amefurahisha mfalme anafaa kufanyiwa nini? Na kwa sababu Haman alikuwa tu ndio amepandishwa cheo, akafikiria ni yeye. Haleluya. Akafikiria ni yeye. Neema inapokuja inafanya watu wachanganyikiwe. Wale ambao wamekuwa wakikupangia njama mbovu wanachanganyikiwa. Wale ambao walikuwa wanapanga vile watakuangamiza wanachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. May the Lord release that grace upon you. Ili watu wanapoketi wapange vile watakumaliza wanachanganyikiwa. Hallelujah. Akaanza kuelezea vile wanafaa kufanya. Baada ya kuelezea akaambiwa fanya hivi. Unajua Mordekai, enda ukamfanyie hivyo. Na imagine ndio alikuwa amekuja kuitisha ruhusa akamnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa enda ukamfanyie hivyo. Na hivyo ndivyo kulienda. Akatembea akaambiwa muende, ukienda hapo mbele ukiimba wimbo. Imagine deputy president wa Kenya ametumwa na president, ameambiwa enda ukiimbia wimbo huyo guard wa hapo kwa gate, na unamzungusha tauni yote, ukitembea miguu, yeye ako kwa farasi, amevalishwa nguo za kifalme, na utembee ukiimba, hivi ndivyo itakavyofanyiwa yule ambaye amependeza mfalme. Yaani imagine huyo mtu ambaye unatembea ukiimba wimbo ukimtangaza juu yake ni yule ulikuwa unaenda kunyonga. That is how grace can overturn things.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaopanga vile utaisha, vile utafunga biashara, vile utafutwa kazi, vile utakaa bila kufanya kazi, vile watoto wako hawatasoma, vile utafungiwa nyumba, vile wanaendelea kupanga, hivyo ndivyo mbingu inaendelea kuangalia. Na wakati neema inaposhuka, everything is overturned. Hallelujah. That was the end of him. Na Mordekai akaheshimiwa. He was honored. May you begin to be honored even by your enemies. May you begin to be, may the Lord even force your enemies to honor you in Jesus' name. Hallelujah. May this be the season ambao utaanza kuona hata maadui wakikusifu, wakikuheshimu sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Next point, tunasoma hapo tu Esther chapter 7 verse sorry, Esther chapter 7 verse 3 to 10. 3 to 10. So the king and Haman went to Queen Esther. Acha nisome hapo chini. Acha nisome kuanzia 3, nilikuwa nimeanza. Then Queen Esther answered, if I have found favor with you, Your Majesty, and if it pleases you, grant me my life. This is my petition, and spare my people. This is my request. For I and my people have been sold to be destroyed, killed, and annihilated. If we had merely been sold as male and female slaves, I would have kept quiet, because no such distress would justify disturbing the king. King Artaxerxes asked Queen Esther, who is he? Where is he? The man who has dared to Do such a thing? Esther said, "An adversary and enemy, this is this vile Haman." Then Haman was terrified before the king and queen. The king got up in a rage, left his wine and went out into the palace garden. But Haman, realizing that the king had already decided his fate, stayed behind to beg Queen Esther for his life. Bwana Yesu asifiwe. Then wacha niruke niende verse 9, verse 10. So they impaled Haman on the pole he had set up for Mordecai. Then the king's fury subsided. Hallelujah.
Amen.
Hapa wakati Esther ameita kwa chakula, baada ya Mordekai kuzungushwa, Haman ameitwa, ameenda tena kwa karamu siku ya pili mfululizo, na akiwa pale ndiyo mfalme anamuuliza Malkia, ni nini umeniitia? Unataka nini? Malkia akamwambia, mimi na watu wetu wote tumeuzwa, tuangamizwe, tukatwekatwe. Hilo jambo likanguza moyo wa mfalme. Na ujue Esther walikuwa wameshaomba siku 3 wakafunga. Baada ya hiyo neema ikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mfalme akawa yani ako restless, anataka sana kujua ni nini. Ndiposa Esther akamwambia tunataka kuangamizwa. Akauliza nani amepanga hiyo jambo? Akasema ni huyu Haman huyu. Hilo jambo likafanya mfalme akasirike sana. Na kutoka pale Haman aka mambo yake ikaisha, akiwa anajaribu kumsihi malkia, mfalme akaona ni kama anataka kumrape malkia. Hasira zikaongezeka, watu wakawa pale na kila mahali hakukosangangi watu wa mshene, wakamtokea pale na mshene, wakamwambia hata unajua huyu jamaa, unaona pale kwake ameinua, ameweka mnara wa kumunyonga Mordekai. Basi akasema huo mnara aende awekwe pale na watu wake wote. Bwana Yesu asifiwe. When the grace of God comes, it makes our enemies to be defeated easily. Maadui zetu wanashindwa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kibaya ni kukaa na maadui ambao kila siku wanawinda maisha yako, wanawinda nyumba yako, wanatafuta vile utaisha. Bwana Yesu asifiwe. That time came. May this be the season when your enemies are going to be permanently defeated. Haman was defeated permanently. He was never there again to torment the Jews. Hallelujah. May this be the season when the Lord has said that all your enemies be defeated completely and permanently. Hallelujah. So grace ensures our enemies are defeated permanently.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So this is your season. This is your time to see your enemies, the enemies of your health, the enemies of your body, the enemies of your family, the enemies of your job, the enemies of your business being defeated completely and permanently.
Amen.
Ni kumaanisha kama ni magonjwa unapona permanently.
Amen.
Kama ni mateso fulani umekuwa ukipitia inaisha permanently. You will never see them again.
Amen. Oh, yes.
In Jesus' name.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. The other point, Esther chapter 8, verse 7 and 8. Esther chapter 8, verse 7 and 8. King Xerxes replied to Queen Esther and to Mordecai the Jew, "Because Haman attacked the Jews, I have given his estate to Esther, and they have impaled him on the pole to set he set up. Now write another decree in the king's name on behalf of the Jews as seems best to you, and seal it with the king's signet ring. For no document written in the king's name and sealed with his ring can be revoked." At once the royal secretaries were summoned on the 23rd day of the third month, the month of Sivan. They wrote out all traps, governors and nobles of the 127 provinces stretching from India to Kush. These orders were written in the script of each province and the language of each people, and also to the Decree wrote in the name of King Xerxes. Sorry, to the Jews in their own script and language. Mordecai wrote in the name of King Xerxes, sealed the dispatches with the king's signet ring, and sent them by mounted carriers who rode fast horses, especially bred for the king. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulikuwa na barua za kwanza zilizoandikwa na Haman, na alipoziandika zimezunguka ulimwengu wote. Na baadaye, baada ya Haman kuondoka, kuondolewa na neema, sasa kumeandikwa barua zingine za kuambia Wayahudi wajitetee, wasiguswe na mtu. Na imeandikwa wamepatiwa amri, they have been given an order by the king. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kiko na power kama order. Leo hii tunavaa hizi mask, tunakuwa na social distancing, tunafanya kila kitu because kuna presidential decree and orders given by the president. Hakuhitaji kuandika mabarua, aliongea na Kenya yote ikasikia na ikatii, because it has been ordered. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hizi ni order zimetolewa, zimezungushwa duniani ya kwamba Wayahudi wasiguzwe na wajitetee. So mtu yule atakayenguza Myahudi ndiye atakuwa amevunja sheria. Yule ambaye ana Myahudi akipiga mtu, yeye atakuwa hajavunja sheria. So ili likafanya watu waogope sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome hapo mbele kidogo. Tuangalie mbele kidogo. Verse 15 of chapter 8. Then Mordecai left the king's presence. He was wearing a royal garment of blue and white, a large crown of gold, and a purple robe of fine linen. The city of Susa held a joyous celebration. For the Jews, it was a time of happiness and joy and honor. In every province and in every city to which the edict of the king came, there was joy and gladness among the Jews, with feasting, And celebrating, and many people of the nations, of nationalities became Jews because fear of the Jews had seized them. Hallelujah. This inamaanisha when grace comes, judgment is overruled. Hallelujah. Kama kuna judgment iliyokuwa imepitishwa hapo mbele, inakuwa cancel, inafunikwa na hiyo imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Every judgment concerning your life, vile watu wamekuwa wakikujudge, vile watu walikuwekelea na wakakusema na wakaongea, when grace comes, every judgment is overruled. This is your season when every judgment which has been passed concerning you is going to be overruled. Kila hukumu inabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila hukumu kuhusu maisha yako, kuhusu nyumba yako, kuhusu kazi yako, kuhusu wewe mwenyewe binafsi inabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Every judgment that is passed concerning Africa, that we are going to die like flies, it is going to be overruled. In Jesus' name.
Amen. Hallelujah.
I decree and declare it is overruled in Jesus' name.
Amen.
We are not going to die like flies.
Amen. Mm.
There is not going to be dead bodies all over as it has been passed.
Mm. Mm-hmm.
We overrule that judgment in Jesus' name because of the grace of God.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
I am about to finish. Ezekiel chapter 35, 37, sorry. Ezekiel chapter 37 ni maandiko tunayajua sana. Verse 12. Ezekiel 37 verse 12. Therefore prophesy and say to them, this is what the sovereign Lord says. My people, I am going to open your graves and bring you up from them. I will bring you back to the land of Israel. Then you, my people, will know that I am the Lord, the Lord, when I open your graves and bring you up from them. I will put my spirit in you, and you will live, and I will settle you in your own land. Then you will know that I, the Lord, have spoken, and I have done it, declares the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When grace comes, restoration occurs. Revival occurs. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anaongea, anasema nitawatembelea, nitafungua makaburi. It is only God who can open graves and he brings life out of the grave. Hallelujah.
Amen.
Hata kama unasema biashara yangu iliharibika, ilifungwa, ilifanyika hii, never worry, because we have a God in heaven who is ready to visit that grave and bring everything that is dead up and put his spirit in it, and it will still survive.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
You are going to survive this season because our God, he will come and revive everything that is dead.
Mm.
He will revive our churches.
Mm.
He will revive our businesses.
Mm-hmm.
He will revive our jobs.
Mm.
He will revive our economies.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Watu wamekudharau, wameona vile mambo yako haiendi vizuri, wamesema umekufa. Maybe you are there, umekuwa ukitamani mtoto muda mrefu, hauna mtoto. The Lord is going to open that womb, and it is going to bring forth life in Jesus' name.
Mm. Amen.
Because our God is only the only God who can visit the cemetery, not to view the The graves, but to open the graves and to bring up life from the grave.
Mm.
Amen.
Hallelujah. Mungu ni yeye tu. Yesu alitembea watu wakiwa wamekufa anawaita, akatembea kwa Lazaro akamwita, akatokea akiwa kwa kaburi, akatokea na watu wakashangaa. Watu wataenda kushangaa vitu zako zilizokufa zikifufuka tena. Hallelujah. Your business ikiboom tena.
Amen.
Because we have a God who is able to revive that which is dead. Anasema, I have declared it. This is your season. Nilikuwa nimesema watu wengine wameitwa majina. Tuliona point nyingine ambayo tuambiwa jina la Yusufu likabadilishwa. Watu wamekuita tasa, wakakuita masikini, wakakuita nini, wakakuita mtu wa madeni, wakakuita kila aina yote ya majina. I am talking to you today. The Lord is going to change your name and is going to revive that which has died in your life. Ile morali uliyokuwa nayo ya kutafuta Mungu, ya kufanya kazi. Wengine morali ya kazi ilikufa. Mpaka sasa hivi mtu anaweza lala siku nzima because morale iliisha. Today I am speaking to you, my brother, my sister. The Lord is going to revive that which is dead. That morale you had, hiyo morali ulikuwa nayo inaenda kufufuka tena. Hiyo morali ya maombi inaenda kufufuka tena. Hiyo morali ya kufanya kazi ya Mungu inaenda kufufuka tena. Kwa sababu ya what is happening, watu wengine wamekasirika, wengine wameumia, wengine wameumizwa, wengine ndoa zao zilikufa. Today I am speaking to you that the Lord God I am preaching to you about, He is going to visit that which is dead and He is going to lift it again. He is going to be living and He is going to put His spirit in it.
Amen.
Hallelujah. May the Lord put His spirit in you so that you may never be the same again, so that your life may reach a turning point. May the Lord release that grace that restores back to life, that restores property, that restores life in Jesus' name. Oh, hallelujah. This is your season. Everything that has been wasted. Ukisoma Joel chapter 2 verse 25 and 20 through 27. Biblia inasema unapata anaongea akisema, and I will restore to you the days, the years which were destroyed, which were taken away from you, the years that the locusts have eaten, I will restore. Bwana Yesu asifiwe. May this be the time, may this be the season when the wasted years are going to be restored. Your years which have been wasted, which have been eaten without you having anything. Unaweza kuwa umefanya kazi miaka mingi, umeishi miaka mingi, kuna vitu unafaa kuwa umefanya mpaka saa hii na hujawahi kufanya. Today I am praying to my God that He may release the grace that restores your wasted years in Jesus' name.
Amen. Amen.
Everything that you should have by today, may the Lord begin to restore it to you.
Oh, yes.
Because that grace exists. Hiyo neema iko. I release that grace in Jesus' name. Oh, we thank you, God. Father, we thank you because of your word. We thank you because you are faithful. We thank you because, God, we are entering into a season of a new grace. Lord, we have been in a season of testing. And now, God, we are entering into a new season of your grace. May this grace, God, be released upon my listeners, upon those who are watching me, in the name of Jesus Christ. God, release that grace. We call for that new grace to fall upon our lives, to fall upon churches, to fall upon your servants, to fall upon all those who are called by your name, to fall upon Africa, to fall upon Kenya, in the name of Jesus. Kenya, oh Kenya.
Receive the grace of God in Jesus' name. I command now the church of God to receive the grace of God in the name of Jesus. Father, we bless your name. We worship you and we exalt you. We pray that God, you may bless our lives, bless the work of our hands, transform us, O God. Lead us to your victory. Help us to understand the things of God in our lives. Help us to walk in accordance unto your will. Help us to receive that which comes from you. We praise you, God, and we honor you. Thank you because you're faithful. In Jesus' name we pray.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maybe you are watching me over kupitia kwa mtandao and you are not born again. Haujawahi mpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Leo ndio siku yako. Today is your day. I want to pray for you in Jesus' name. Omba tu ili ombi nyuma yangu kwa utaratibu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu.
Ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Nioshe kwa damu ya Yesu.
Nioshe kwa damu ya Yesu.
Nitakase.
Nitakase.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu.
Kuanzia leo nimekana maagano yote na ibilisi na ufalme wa giza.
Kuanzia leo nimekana maagano yote na ufalme wa giza.
Kutoka leo mimi ni mwana wa ufalme katika jina la Yesu.
Kutoka leo mimi ni mwana wa ufalme katika jina la Yesu.
Asante Jehova kwa kunipokea.
Asante Jehova kwa kunipokea.
Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
Kwa jina la Yesu Nimeokoka na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Enda uambie watu wawili, watatu, wanne, watano ya kwamba umeokoka katika jina la Yesu. Maana huwezi ukapokea hii neema if you are not born again. You cannot receive the grace of God if you are not born again. You need to receive Jesus so that this grace may begin to work in your life. In Jesus' name. Amen. Ibada haiwezi kukamilika kabla hatujamtolea Mungu sadaka zetu na fungu zetu. Ningependa kuweza kuwapatia, tukiwa hapa kanisani tunachukuanga bahasha, tunaweka bahasha fungu zetu. Kama hauko kwa kanisa, you can still give to God. You cannot partake this grace if you are not connecting to it through your giving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii neema itashuka wakati unapotoa, ujiunganishe na hili neno. Hiyo ndio kusema I have received. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mbali, you can give kupitia kwa our pay bill. Pay bill number yetu ni 763766, 763766. Hiyo ndio pay bill number yetu, na account ni 0766933448. 0766933448. Hiyo ni paybill ya Deliverance Church International Emali. Account yetu kama unataka kutoa straight from account to account, ni account yetu ni Deliverance Church Emali account, Kibwezi branch, account number ni 1730267371021. Tena 1730267371021. Hiyo ndiyo account yetu Deliverance Church Emali Kibwezi branch. So kama unataka kutumia M-Pesa, namba ni 0711 0711 640855, 0711 640855, na utakuwa imefika na utakuwa umebarikiwa in Jesus name. Wacha niweze kuombea sadaka zenu na fungu zenu tunapotoa. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako na watumishi wako wanapokutolea Jehova, naomba ukaweze kuachilia baraka. Unasema ya kwamba tunapokutolea utafungua madirisha ya mbingu, umwage baraka tukose pa kuweka. Natangaza hizo baraka zikashuke juu yao na neema mpya ikashuke maishani mwao, ukawatendee makuu na miujiza, ukawaangamiza maadui na ukawawekee ukuta, mali yao isiibiwe, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninatangaza utaenda kuwainua kiwango hadi kingine, na utawapa kuona mwanzo mpya wa season mpya katika maisha yao kwa jina la Yesu. Ninawabariki na nimewatabiria mema, nimewatabiria uzima, nimewatabiria ushindi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Amen. I bless your life. I bless your families. I bless your businesses. I bless your jobs. I bless everything you do. The work of your hands is blessed. Wherever you go, you shall be accepted. Favor is upon your life in Jesus' name. The Lord is going to walk with you. He's going to fight for you. He's going to lift you up in Jesus' name. Have a blessed, full of favor, full of God's grace in Jesus' name. I love you and I am praying for you.
Amen.
Amen. Amen. God